Wanazungumza kuhusiana na kumtetea Rais Uhuru Kenyatta pamoja pia na Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM. Anazungumza kwa sasa ni Anne Waiguru.
We embrace the president's clear and firm stand on this matter. We embrace inclusivity and reject politics that pits tribe against tribe, region against region, and party against party. We embrace the war on corruption that robs our women and our children of livelihoods and costs us the fruits of our sweat. We fully stand with our two leaders, His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Odinga, and the trajectory they have put our country on. It is the only path to a secure, prosperous, and stable future. Any other path is one to darkness and doom. We reject in totality the politics of blackmail, intimidation, threats, and bloodshed.
Yes. Yes.
We have been there before, and we as women are never going back there again. We stand with His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Odinga in rejecting early campaigns that are polarizing this country and opening wounds when elections are more than 3 years away. Let us focus on uniting this country, the Big Four agenda, and development. Going forward, as women leaders, we intend to move together to all parts of the country to support the peace, the unity, and the war on corruption. We call on Kenyans from all walks of life to embrace the new Kenya and reject those who want to steal our dreams as a nation. Embrace.
Women building bridges for Kenya.
Embrace.
Women building bridges for Kenya.
Embrace.
Women building bridges for Kenya.
I thank you.
No more bloodshed.
No more bloodshed.
No more violence.
No more violence.
No more tribalism.
No more tribalism.
No more bloodshed.
No more bloodshed.
No more violence.
No more violence.
No more tribalism.
No more tribalism.
All inclusive.
All inclusive. Embrace.
Embrace.
Embrace. Embrace. Embrace your neighbor, jamani. Embrace. Mimi nitazungumza sasa ni wewe. Yeah. I'm doing the thing. Okay. Okay. So thank you very much. And to add to the statement that has already been read, that is the voice of the women of this country. We have come together as women from all across this country, women leaders from all across political persuasions, women governors, women MPs, women members of county assemblies, to add our voice to the women senators, to add our voice to the very significant event that happened in this country on March the 9th. We want to state as women that we are going to stand with His Excellency President Uhuru Kenyatta, His Excellency Raila Amolo Odinga, in the new path that they are leading this country in. We are for the path of peace. We are for the path of unity. We are for the path of inclusivity. We are for the path of embrace. Let us embrace each other. Let women across this country listening to us today know that the handshake is not about Uhuru and Raila. The handshake is about you and your neighbor. The handshake is about Wanjiku and Atieno, Wafula and Nanjala. It's about Amina. It is about all of us. It is about you embracing each other. Please, as you listen to us today, embrace your neighbor. Know that the women are going to move together and move this country forward. Embrace. The gap, finally, the gap that the men have left, the women are filling. The place that the men have taken us, the women are moving us even farther. The women are taking us to the next place. As women of Kenya, we want His Excellency Uhuru Kenyatta wherever he is, His Excellency Raila Odinga wherever he is, to know that we support you. We support your move wholeheartedly, because the people who suffer the most from violence, the people who suffer the most from bloodshed, is the women and children of this country. We say never again.
Embrace!
Embrace.
Embrace women building bridges for Embrace!
For Kenya. Women building bridges for Kenya.
Oh.
Naomi and Jemiti. And then Sabina.
It's the final thing we do.
Sisi kina mama wa Kenya kutoka sehemu zote za jamhuri yetu ya Kenya, kutoka vyama tofauti tofauti, kutoka kabila tofauti tofauti, kutoka mikoa na kaunti tofauti tofauti. Leo tumeamua kuachana na siasa mbaya, kuachana na uhasama na kubaguana kwa misingi ya kikabila, misingi ya vyama, misingi ya sehemu tunazotoka. Tumeamua kuunga mkono swala la kujenga madaraja ya kuleta umoja na amani katika taifa letu la Kenya. Tunajua sisi kama Wakenya tumepitia mitihani mikubwa. Tumekuwa na uhasama baina ya sisi kwa sisi. Damu ya vijana wetu nyingi imepotea, damu ya wamama imepotea, mali nyingi zimetaifika zikaharibika kwa sababu ya kwamba tulikuwa tumejigawanya sisi kama Wakenya. Tunamshukuru Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Raila. Si rahisi kuona rais wa taifa aweze kuweka maamuzi magumu ya kuweza kuweka taifa pamoja. Na sisi kama Wakenya tunamuombea Mwenyezi Mungu na tunasema jambo hili uliloamua ni jambo la kujenga Kenya na vizazi vya Kenya vitakavyotangulia. Tunajua fahali wawili wakipigana ziumiazo ni nyasi. Na sisi kama Wakenya hatutokubali kamwe kuona watoto wetu wakiumia. Hatutokubali kamwe umwagikaji wa damu kama ule uliofanyika mwaka 2007, mwaka 2008, kama ule uliofanyika katika siasa zetu zote zilizopita. Tunajua kuna taifa ambalo ni jirani yetu kama Tanzania, wamefanya siasa mara nyingi, lakini hatujawahi kusikia umwagikaji wa damu. Tunakushukuru Mheshimiwa Uhuru pamoja na Mheshimiwa Raila kutuleta pamoja leo. Sisi kama kina mama ambao tunabeba mimba, anayejua uchungu wa mwana ni mzazi, na sisi ni wazazi wa taifa la Kenya. Tunajua hata makamu wa rais, tunajua hata Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Wetangula na viongozi wote, Gideon Moi na viongozi wote, hata wale ambao wamestaafu, Mheshimiwa Moi mwenyewe the senior, wanaunga mkono kujenga madaraja ya umoja, kujenga madaraja ya amani. Na sisi kama wamama wa taifa la Kenya tutatembea mpaka kule mashinani, tuhubiri amani, tuhubiri umoja, tuhubiri maendeleo. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, umesema maendeleo ni ya taifa zima la Kenya. Maendeleo yafike kila sehemu katika kaunti zote 47. Tunajua hatuwezi kuyapata yale makubwa kwa wakati mmoja, tutapata haya, tutapata yale, lakini tunaona vile unavyoendeleza taifa hili, unaendeleza taifa ambalo liko kweli. Tunasema embrace.
Women building bridges for Kenya.
Embrace.
Women building bridges for Kenya.
Haturudi tena katika mambo ya giza.
Langu ni kuwakumbusha Wakenya umuhimu wa sisi kupendana na kuweka Mwenyezi Mungu mbele. Kuna umuhimu wa sisi kujua safari tuliyotembea kama wanasiasa Kenya na sisi kuwa tunataka kuweka Wakenya pamoja. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa aliyekuwa Prime Minister Bwana Raila Odinga walishikana pamoja tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka wa jana wakisema kuwa wanataka kuunganisha Wakenya. Ilipofika mwezi wa Mei, manake waliposhikana tu tayari kukaleta utulivu mkubwa sana hapa nchini. Na baada ya hapo mwezi wa Mei tukiwa kwenye maombi pale Safari Park, maombi ya kitaifa, ninakumbuka ya kwamba kulikuwa Si tu mikono watu kushikana, bali watu walikumbatiana. Kulikuwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Samoei Arap Ruto, na vile vile Mheshimiwa aliyekuwa makamu wa Rais Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Swala nitakaloliuliza ni hili. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo watu walivyokumbatiana ilikuwa utani ama ilikuwa ukweli? Na kama ilikuwa ni ukweli, basi tunaomba kiapo kile ambacho walichotuonesha pale mbele, maanake kukumbatiana kwao ni kama kiapo, ni kwamba Kenya hii iweze kusonga mbele tukiwa watu wa moja. Sisi ni ndugu wa moja, sisi ni watu wa moja, hakuna mtoto wa mbele ni wa nyuma. Wakenya wote lazima waunganishwe na viongozi wetu. Sisi kama kina mama tunasema kwa vile viongozi wetu pale Safari Park walionyesha kukumbatiana, maanake embrace kwa Kiswahili maana yake ni kukumbatiana. Hivyo basi sisi tunataka jirani kwa jirani, kina mama jirani kwa jirani, tuendelee kukumbatiana kuonesha upendo wa Mwenyezi Mungu ili kuweka taifa letu la Kenya kwa umoja. Na ninapendelea kutaja ya kwamba Mheshimiwa Rais, umeamua kufanya maendeleo nchini kote, songa mbele, kina mama wote wa Kenya wako nyuma yako, ufanye maendeleo bila ubaguzi ili Wakenya waweze kujua faida ya hii katiba na kujua maana ya uongozi wako. Sisi sote tunakuunga mkono 100 chini ya 100, na yoyote ambaye ataenda kinyume na hicho, Mwenyezi Mungu amuone mchana. Embrace!
Women building bridges for Kenya.
Embrace!
Women building bridges for Kenya. No more bloodshed. No more bloodshed.
No more bloodshed.
No more violence. No more violence. No more tribalism. No more tribalism. Embrace.
Hawanioni?
Hivyo hivyo sawa.
Okay. Oh, I turn it like that. How you can see my face? Okay.
Hivyo tu, hivyo sawa.
Wekelea hapo juu. Okay. Okay, thank you very So this is a historical moment in this country where the women of this nation have come together. Despite where we came from, our different political parties, we have women members of parliament, the senators, the women leaders, even the MCAs and the governors. And what we want to tell Kenyans is that anytime there is disunity in this nation, the people who suffer most are the women and the children. And as the women of this nation, we are tired of seeing our children being killed because of political indifferences. And today we stand to say that we embrace the handshake and the spirit that His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta brought in this nation and Right Honorable Raila Amolo Odinga to bring this nation together. And that is why today we have come together and said we are starting a new movement. We have removed our ballets as a brigade. We have removed the handshake resist ballets, and we have said from today henceforth, you will see us in this nation as women going together, working together. We have refused the spirit of resist or even the brigades. And so now we have a movement called Embrace. And we will pray for this nation. We will stand in the gap.
In the gap.
We want to tell the distractors, the people who are not for the unity of this nation, that God in heaven is watching you.
In Jesus' name.
We want to applaud our leaders, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, Right Honorable Raila Amolo Odinga, and the Deputy President William Ruto. We have Gideon Moi, we have His Excellency Kalonzo Musyoka, we have Musalia Mudavadi, and all the leaders of goodwill. And we want to tell you, we are all watching you as the winner of this nation. We are the one who gave birth to the children of this nation. And will not entertain again disunity. We don't want to go back from where we came from. Right now, we want to commit this nation To God. And we are going to pray for this nation. And I'm telling you, and I want to dare the leaders who want to bring disunity in this nation, who want to bring other side shows, that nobody applied to be born in whatever part of this nation. We all found yourselves in this nation as one. And we are all Kenyans. We want to embrace the spirit when we have somebody who is an athlete winning. We all fly the flag of this Republic of Kenya. And so as women want to say, Kenya ni yetu na sisi ni wa Kenya. And nobody is going to be tolerated to separate us. And that is why we start today and say we embrace. Embrace. Thank you very much.
Yangu ni kusema ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha sisi hapa kama wamama leaders wa Kenya. Ili tunataka katika Kenya ni peace. Lazima tuwe na amani katika Kenya. Bila amani hakuna pahali tunaenda. Na wenye wanazunguka kuletea sisi shida hatuwezi kukubali kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ili tunaitaka kunayo handshake ya President Uhuru na Raila Amolo Odinga. Hakuna Mkenya anajua hiyo handshake imekujaje. Kwa hivyo tunaitaka handshake isimame imara na Wakenya wawe kitu kimoja katika Kenya. Kwa hivyo mimi ningesema tu Wakenya pahali popote muko, tunataka umoja, tunataka amani, tunataka kushikana kama Wakenya. Nataka kuambia rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta asimame imara, yeye kibete, yeye ni president wa Kenya. Hatuna president wawili. Asante. Western
Inakuanga iko hii ni ya wapi?
Naanza kufanya.
Eh? Oh, ni ya nje.
I want to speak as a representative of a part of the country that experienced extreme violence and deaths during electoral violence. I speak on behalf of the women of Kisumu who lost their children, because of electoral violence. Baby Pendo died senselessly without knowing why she had to die. We have university students who were killed, children of widows who died without knowing why they had to die. And today we are saying that with all that, the women of Kenya have come together to say we are forgetting the past and we are moving on to build one big, strong Kenya. And anybody, especially our male counterparts, who think that they can take Kenya to disastrous ends, we are saying the women of Kenya have suffered enough and people of Kenya have suffered enough, and henceforth we are going to be the protectors of peace, unity, and development in this country. Thank you, and God bless Kenya. Embrace!
Women building bridges for Kenya.
Embrace!
Women building bridges for Kenya.
Okay, on behalf of the women of Baringo County and Rift Valley at large, I want also to join my fellow women in the togetherness that has brought us to this far. We want to congratulate our president, Right Honorable Raila Oginga Odinga, because of what they decided to do to come together to bring peace to this country. I want to attest as a businesswoman that since they are coming together, even businesses have really come up. People last year closed so many businesses because of the peace that was not there, because of the disunity, because of discrimination. But currently we are seeing our Kenyans coming back to life. They are becoming now, they are blossoming every day. We are very happy. I want to also warn the people who are disrespecting our president.
Uhuru Muigai Kenyatta deserves the respect. He is a symbol of unity to this country. He is the man we elected, all of us. Right now, in the year 2017, Uhuru won with around 8 million votes. But now he has won with more because he has added the votes from Raila Oginga Odinga. So what we are saying is this: as a women of this country, we are here to stay in the unity. We'll go forward this way until God gives us another time that we do elections. For now, it is development and development. Hakuna mambo ya so tukumbatiane, hapana, tukumbatiane. Tunashukuru Mungu, tukumbatiane. Mwaka huu mpya ukuwe mwaka wa baraka kwa nchi nzima. Mbarikiwe.
Sisi marginalized community, kaunti zile marginalized na community ambayo ziko marginalized zilizotengwa, saa hii twajiona tuko ndani ya serikali. Pahali kama Lamu, kutoka uhuru upatikane, tulikuwa hatujaona hata kilomita 1 ya lami. Saa hii tunaona lami, tunasikia uchungu sana. Ikiwa mtu atasema kosa la rais wetu Rais Uhuru ni kwamba kupeleka maendeleo kwengine, sisi kama marginalized community na kutoka kwa kaunti ya Lamu kuna wale waboni ambao hata hawafiki 1,000 Kenya nzima, na wale Wasanyi ambao hawafiki 1,000 Kenya nzima, lakini ni Wakenya na wana haki kama Mkenya mwingine. Na kura inahesabiwa kutoka moja, hata zikiwa nyingi zile moja zilikuwa pale ndani. Kisha nataka kuambia wale ambayo wanamkosea heshima rais kwa kutwist maneno, zile mambo ya kuandika tena kwa wanaume kuandika ma t-shirt zile zilipendwa wakati wetu sisi wanawake wa Coast nyuma. Ukitaka kumwambia mwenzako mafumbo unaandika kwa leso, yale yalipendwa. Saa hii mtu aangalie CDF yake amefanya maendeleo gani ndio apate popularity. Asante.
Embrace women building bridges.
Embrace. Embrace.
Embrace.
They should style up.
No more bloodshed.
No more bloodshed.
No more tribalism. No more tribalism. No more violence.
No more violence.
Embrace.
Embrace.
Women building bridges
for Kenya.
Naam, mtazamaji, hapo ni wanawake.